Zawadi zimekuwa nyingi sana, mkuu wa mkoa, mara sijui mkuu wa timu, mara unasikia hili.
Yaani zawadi kwa Tabora ni kitu cha kawaida. Unaelewa eh? Mbona hata msimu uliopita Mheshimiwa mkuu wa mkoa Profesa Matiko alitoa milioni 50 kwa wachezaji. Hii juzi, na sio ya juzi tu, mkuu wa mkoa timu ikishinda anatoaga milioni 10. Sawa? Hii ya juzi akaongeza ikawa milioni 20. Ushaelewa eh? Kwa sababu tumemfunga bingwa mtetezi. Alafu tumemfunga goli hizi 3. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akasema kwamba hapana, nawapa milioni 20 badala ya milioni 10. Kwa hiyo issue ya zawadi kwa Tabora ni kawaida. Yaani sio story tena. Labda tutafute story nyingine, lakini sio kupewa zawadi. Yaani zawadi ni kawaida. Mapokezi, kupokelewa na mashabiki. Wewe umeona mechi ya juzi na Singida? Watu walivyojaa uwanjani asubuhi. Alafu sasa fikiria ile mechi tumecheza saa 4 asubuhi. Watu wamejaa namna ile. Vipi kama tungecheza mchana? Alafu umeelewa? Kwa hiyo ile siku tu ya Jumapili mechi iliahirishwa, watu umati ulijaa hivi uwanjani. Sema hatukucheza kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo ile ni salamu tosha.
Ile ambayo ulitaka kuolewa bure bure kama
Yes, na kuolewa singewezekana.
Kumbe ulikuwa unasema hivyo kwa sababu unajua haiwezekani.
Yes, nilikuwa najua kwa sababu Singida hana timu ya kutufunga. Na kwanza tu anashukuru Mungu mvua imenyesha.
Hivi hebu tuongee ukweli, pale ndio ungefungwa pale ungeolewa. Yaani hizi mpira tuna matokeo matatu.
Yaani walikuwa hawana uwezo wa kutufunga. Mimi nisingetoa, yani mimi, yani isingeweza kutokea.
Yaani sasa ndio inatokea yani.
Na mimi nisingeweza kutoa ahadi ya kuolewa bila mahali wakati najua kabisa kwamba naweza nikaenda kufungwa. Hapana. Yaani Singida hana timu ya kutufunga.
Kwa uhakika ulikuwepo.
Yes, nilikuwa na uhakika. Sema yeye anashukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Unajua wachezaji wa Tabora hawajazoea shida.
Ala, umezoea viwanja vya ugenini.
Yaani wao, yani sisi uwanja wetu ni mzuri. Ushaelewa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Bonge moja la uwanja. Sawa eh? Lakini ulikuwa una maji. Hata kama ni wewe Latifa, ukicheza kwenye matope, hata kama ni wewe ukipita lazima kutapata changamoto.
Naelewa nyuki amezoea.
Yes, yeah. Ndio maana nakwambia si hajazoea shida.
Mambo matope hajazoea.
Kabisa.